Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Topolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Inawezekana msimu huu kwa Onana Kwamba kocha anamhitaji, kwamba kuna mfumo wake ambao yeye anauhitaji akaenda kufit katika ule mfumo na ukampa magoli mengi.
Seti Masiala.
Maanake umezungumzia idadi ya magoli ambayo amefunga 16, lakini tulikuwa tunazungumza hapa na ndugu yangu Ayubu Hicho kwamba ametoa assist 5. Maanake amechangia magoli 21. Maanake hizo ametoa pasi za magoli 5 na yeye nafasi yake ambayo anacheza, maanake utaona ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi.
Na amecheza kwenye nafasi zote za juu hapo, kwa maana ya namba 9, namba 10, 7 na 11.
Kwa hiyo inawezekana uwepo wake na ile falsafa ya mwalimu anaweza kaenda kufiti na leta mambo makubwa katika eneo la mbele kuboresha.
Iona hiyo picha sasa kwenye huo muundo unahitaji kuwa na timu ambayo iko well balanced kwenye midfield, kwa maana kwa eneo la kukaba lile kwenye holding. Nani Kanouté ni miongoni mwa holding midfielder wa Simba wazuri sana, lakini ni wachezaji mimi nasema wenye hasira sana, na tumeona mara kadhaa akijaribu kuigharimu timu kwa kadi nyingi za njano, kadi nyekundu, umeelewa? Akimpata mpinzani ambaye anamplace zaidi, anaondoka kwenye utaratibu wa kucheza, anaanza kucheza nje ya mfumo wa timu inavyocheza. Na ukiangalia vizuri, kuna kipindi Simba walikuwa watengenezi mashambulizi kupitia Sadio Kanouté, walikuwa wanajaribu kupitia hawa wing backs waliokuwa nao. At least ulikuwa unamuona, kuna muda unamuona Zimbwe anaingia kwenye eneo la kiungo, kuna muda unamuona Shomari anaingia kwenye eneo la kiungo. Ilikuwa sio kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la kiungo ambao wana uwezo kukaa na mpira ili kutengeneza chances kwa offensive midfield ambao watakuwa wanaweza kuwatanua wale wapinzani ili waamini kwamba mashambulizi ya Simba yanaweza katokea pembeni pia, alafu then eneo la katikati libaki kuwa na mtu ambaye wao wameweka kama target man ili kuwa kazi rahisi zaidi kuweza kuscore. Na ndivyo ukiangalia build up nyingi ya Simba imetengenezwa kwenye mazingira hayo. Ukimuona Shomari ameingia katikati, manake ulikuwa ni mtego ambao kimsingi mkiuingia mnaenda mnafungwa. Au unamuona Zimbwe anaingia katikati, mkiingia kwenye ule mtego, Zimbwe mpira anaupeleka pembeni, yeye anaendelea kuingia ndani. Wakati mpira anapewa Zimbwe kwenye eneo la kiungo, Zimbwe anatoka na ule mpira anauacha katikati, Zimbwe anaenda pembeni, manake mkimfuata tayari chances zinakuwa ni nyingi hapa kwa hawa viungo ambao walikuwepo Mzamiru, Chama, Kanouté, wanatengeneza nafasi kirahisi zaidi.
Kanouté.
Kwa hiyo ukiangalia ile shape unaona mwalimu anataka kuitengeneza timu kuwa hatari zaidi kwenye kuattack, na manake kama timu inahitaji kuwa na uhatari kwenye kuattack, kwenye kuplace, manake unahitaji zaidi intelligence player kwenye eneo la ulinzi, wachezaji ambao unaamini Unaamini 100%, sio less than, more than 100% kwamba tutakapoenda kushambulia, tutakapopoteza mpira ni haraka zaidi tutarudi kwenye mpira au tutarudi kwenye eneo ambalo sisi tumeacha wazi, ambalo kimsingi ukiangalia kwenye ligi yetu opponent wengi hawajafaidika na eneo hilo.
Technician.
Manake kama wapinzani wengi wa Simba kwenye ligi wangenufaika na eneo hilo, manake Simba msimu huu pengine ingeruhusu magoli mengi zaidi kuliko timu nyingine.
Kama ile ambavyo alifungwa na Raja.
Ehe, unaelewa? Lakini ndio tunarudi kwenye quality. Manake hatukupata wapinzani ambao walikuwa ni wazuri zaidi namna ya ku analyze makosa mengi ya Simba Sports. Kwa hiyo Onana anaingia kwenye timu, ni miongoni mwa mchezaji mzuri ambaye amefanya vizuri alikotoka. Watu wana expect kitu kikubwa sana. Mimi mara nyingi huwa najaribu kutaka kusikiliza masikio ya washabiki, huwa wanahitaji nini kutoka kwa mtu. Sio, unanifahamu? Ukiangalia Onana kwa rekodi na takwimu alizokuwa nazo, Mashabiki wa Simba wanaamini huyu ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuongeza idadi kubwa ya watu ambao watafunga magoli mengi. Sio, unaelewa? What if kama haitakuwa hivyo, alafu akaofa kitu kingine cha ziada tofauti na magoli? Sio, unanielewa? Sijui kama unaelewa concept yangu.
Mimi nachokiona Rashidi ni kitu kimoja. Umesema vizuri sana juu ya picha alionayo Robertinho kwenye namna ambavyo Simba inacheza na vile ambavyo Simba anataka icheze. Ukiwaangalia Simba, wachezaji wao wengi wana tabia za kufanana. Yaani wote wanacheza mpira wa moja kwa moja, ile direct football. Saido Ntibazonkiza anacheza moja kwa moja. Sakho ni mkokotaji mzuri ila anacheza moja kwa moja.
Banda.
Kibu Denis anacheza moja kwa moja.
Kibdi.
At least afadhali Banda anaweza akawa ni mobile, anaweza unajua Banda anaweza kucheza mpaka kiungo na akacheza vizuri kabisa. Ukimwangalia Moses Phiri anacheza moja kwa moja. Ukimwangalia Jean Baleke anacheza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Mchezaji pekee ambaye anacheza akiwa anaweza kuonyesha ufundi tofauti amekuwa ni Clatous Chota Chama. Lakini Chama ni mchezaji ambaye anaweza kupa huo ubora akiwa kwenye hilo eneo ambalo anatakiwa kulicheza. Timu ikiwa ipo kwenye transition, ile hali ya badiliko la mchezo, Chama hauwezi ukampata akakupa hiyo kitu ambacho unakisema. Sasa anachokitafuta Robertinho, anatafuta mtu ambaye atakuwa anachukua mpira kwenye ile eneo la katikati, ama kwa kutokea pembeni ama kupitia kwenye eneo la katikati, kwa maana ya central zone. Timu iwe hatari kwenye aina ya watu ambao wanakimbia, kwa sababu mwendo wa kwa tabia za asili za wachezaji, mwendo wa Chama huwezi kulinganisha na Baleke, huwezi kulinganisha kwa Moses Phiri, Sakho wala Kibu Denis. Yaani hao wote wanakimbia kuliko Chama. Kwa hiyo anaweza akamtumia, kwa mfano akamtumia pembeni na Chama akacheza kwenye eneo lile la katikati, lakini mashambulizi atakavyokuwa anayatengeneza kwa kutumia yeye yatakuwa na mwendo mkubwa kuliko ambavyo Chama anafanyaje? Kwa hiyo maana yake anaenda kumpunguzia kazi Chama ya kuivuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani. Lakini kingine ambacho hiki ndicho ambacho mimi nakitazama. Sifikirii sana kama Robertinho anayataka magoli sana ya Onana. Yaani ukimwangalia Onana anavyocheza, utaona anataka kuongeza wigo wa kutengeneza nafasi nyingi ili Moses Phiri na Jean Baleke waweze kuwa hatari zaidi kwenye lile eneo la ushambuliaji.
Nyingi zaidi waweze kuscore.
Na ikitokea hawa wamekuwa wamezuiliwa, bado Onana aweze kufanyaje? Aweze kufunga magoli hayo. Sasa hii inategemea na vitu, nafikiri vitu viwili vikubwa. Moja, namna ambavyo Onana anaweza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.